Ismael Sawadogo kung'atuka ndani ya Lunyas kwa mkwanja mrefu kwelikweli huu ambao umetajwa, ikiwa na maana kwamba basi ni pesa ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 4, bilioni 1.4 mkwanja ambao wanapaswa kutoa ili aondoke, lakini kama ni kumuuza basi wanapaswa kumuuza milioni 600 pekee.
Sawadogo
Ismael Sawadogo na huko yeye akiwa amesajiliwa kwa shilingi milioni 718.
ndio usajili wake huo.
Usajili wa
Ismael Sawadogo
Thamani ya mkataba wake.
thamani ya mkataba ni,
thamani ya mkataba wake.
Yeah.
unajua,
Pesa ambazo zimetumika lakini
tunahitaji kuwa serious katika mpira, sio?
yaani kivipi Gab?
Tunahitaji kuwa serious.
Kwa staili gani?
Hakuna mchezaji ambaye amesajiliwa hapa Tanzania wakuja kucheza kwenye ligi yetu sisi akafika milioni 500. Hakuna.
Kwani Kiazizi amesajiliwa kwa do gani?
400.
400.
400 na point.
Ah.
Sio.
Kwa maana kwa.
Na hiyo, na ngoja nikwambie. Watu wanajua Aziz Ki aliweza kusajiliwa, yani kununuliwa kutoka kwenye klabu. Ila alikuwa ni free agent Aziz.
Aziz Ki.
Yeah, alikuwa amemaliza mkataba, na maana akasajiliwa free agent. 400 hii ambayo inazungumzwa na hatuna uhakika nayo kwa sababu iliandikwa na vilabu, sio?
Yeah.
Ni kwamba ni ada ya usajili ambayo ni 400.
Yeah.
Lakini haikuweza kuwa ni kuvunja mkataba wa Aziz. Ismael Sawadogo, ngoja nikuulize kitu kimoja tu ambacho ni rahisi. Unaenda kuvunja mkataba wa Ismael Sawadogo kwa milioni 700.
Yeah.
Mchezaji ambaye amekaa benchi miaka miwili.
Anatakiwa avunje mkataba kwa milioni 600.
Sio mia saba,
Sawa, hata kama ni 600, hata kama 600.
Yeah.
Kwa mchezaji ambaye amekaa benchi misimu miwili.
So benchi tu, so kwamba ni benchi, alikuwa kabisa nje.
Hachezi, sio?
Yeah.
Kwa nani, sio? And then unamweka leo, unasema thamani ya mkataba ni shilingi ngapi sasa hivi?
600 na zaidi, si
Milioni 600.
Za milioni mia sita, sio?
ndio?
Milioni 700.
700, thamani ya mkataba wake wa sasa
700 ndio thamani ya mkataba hiyo.
718.
hivi, si ndio hivyo?
Yeah.
Thamani ya mkataba wake ambayo imepanda kwa kutokana na kitu gani alichokuonesha wewe? Swali la kwanza. Ngoja nikwambie. Ili yani mchezaji aweze kupanda katika kwenye nani tunazungumzia kwenye yani kwenye soko, sio?
Yeah.
Ni lazima awe apande performance, sio? Awe na form nzuri. Ina maana ndo klabu itakuwa inashawishika kwenda kumnunua mchezaji. Amepandaje pasipo kucheza mechi? Sio? Ina maana huu ni msimu wa tatu Ismael Sawadogo hajacheza, sio? Hana kiwango, si ndio? Sasa unaendaje kupandisha na ile marketing value ya mchezaji, sio?
Yeah.
Yeah.
Ikiwa hana mechi, sio alizocheza. Hicho kiwango alichopanda kimetoka wapi na kimetokana na nini, sio?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo maana yake nini? Mchezaji ndiyo mimi nakubali kwenye swala la kuvunja mkataba wa Sawadogo na Simba inaweza ikawa pesa ndefu kutokana na usajili wa wachezaji wao wanavyowasajili wao wenyewe.
Yeah.
Unakumbuka issue ya Bigirimana ilivyokuwa, sio? Yanga walitoa pesa ndefu sana kuvunja mkataba wa Bigirimana. Unajua ni kwa nini? Kutokana na contract ambazo wanazisaini wachezaji wanakuwa wanajua kabisa sisi tunaenda kukutana na tumeshacheza. Kwa hiyo mimi unapokuja kunisainisha mkataba haijulikani nitacheza au sitacheza, ila mimi ninachohitaji ni pesa.
Yeah.
Sio, unaelewa? Ukilinganisha na video za nili highlights, watu wameshajiridhisha, mtu kashapiga zake hela. Kumbuka hizi deals ambazo zinafanyika hizi ambazo za wachezaji tunazungumzia kina Bigirimana, Ismael Sawadogo, sio?
Yeah. Yeah.
Ni za watu ambao walitengeneza hela.
Yeah.
Yaani tukubaliane, ni watu ambao walitengeneza hela.
Yeah.
Walileta video zao ambazo za wachezaji hao wakiwepo uwanjani, wakawapatia, huyu ni mchezaji anastahili.
Yeah.
Ndio maana kama unakumbuka jana nilisema kitu kimoja.
Ndio.
Siwezi kumzungumzia Sala kwamba Silas kwamba ni mchezaji mbaya ambaye anaenda Azam. Isipokuwa tu nasubiri kuangalia, kwa sababu tumekuwa na mwendelezo wa matukio kama haya hapa ambayo unaenda kumchukua mchezaji kwa sababu ametoka katika ligi kubwa, sio? Ana CV kubwa, and then anakuja kucheza katika ligi yako au katika klabu yako, unaamini moja kwa moja unampa mkataba mrefu.
Ndio.
Vipengele vya kuvunja ule mkataba vinakuwa ni vikubwa, sio?
Turejelee kwenye Yengo Gaba. Simba ana cha kupoteza kwa upande wa Ismael Sawadogo?
Ni hasara.
Ni hasara.
Yaani cha kupoteza ni hasara, sio?
Hasara kwa nani? Kwa nani?
Kwa Simba.
Simba? Ah, Simba amepata hasara.
Yaani Simba anapata hasara kwa sababu gani?
Si kila biashara lakini ina hasara zake. Yaani ina hasara na faida.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yaani ni sawa tu, ni mwenendo tu wa biashara umefanyika na vitu vingine kama hivyo.
Ngoja nikuulize swali. Yaani naweza nikauliza swali. Simba msimu huu kwenye usajili wa Sawadogo ameambulia kitu gani?
Wamemsajili kuja kukava nafasi ya Jonas Gerard Mkude
Kuna kitu gani? Kitu gani ambacho wamepata kwa msimu huu Simba? Yaani ni trophy gani kaibeba Simba msimu huu?
kutoka kwa Ismael Sawadogo.
No. Nazungumzia as a club wamepata nini msimu huu?
Gaba, unakumbuka kuna siku nilikuwa nazungumza kuhusiana na usajili wa Ismael Sawadogo, tukawa tunajenga hoja na wewe hapo
Ndio.
Yeah.
kuhusiana na Jonas Gerard Mkude kuondoka.
Mkude.
Nikakwambia Jonas ni bora kuliko Ismael Sawadogo.
Sawadogo. Ndio.
Tukajenga hoja, ukaniambia ulikuwa kwanza unamzungumzia Nelson Okwa, ukasema kwamba alikuwa ana nyakati nzuri ya match fitness na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Tukaja kwenye scenario ya kumzungumza Jonas Gerard Mkude,
Mkude.
Yeah.
tukamweka Ismael Sawadogo kwenye kategori ya kwamba hawezi akakompete na Jonas Gerard Mkude,
Yeah.
Ana kiwango.
hana kiwango. Kwa maana kwamba sasa kwa Simba kitu ambacho wamefanya kumwacha Ismael Sawadogo na kumwaga Mkude, na maana kwamba wameyakanyaga.
Ya kwamba kumwacha Mkude ukabakiza, yani issue sio kumwacha Sawadogo. Kama ingekuwa ni hizi, yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama Sawadogo angekuwa ni mchezaji wa Kitanzania, leo angekuwa ameshavunjiwa mkataba zamani sana.
Sawadogo.
Sawadogo angekuwa ni mchezaji wa kwetu hapa, sio mzawa. Angekuwa ameshavunjiwa mkataba muda sana.
Mbona kina Okwa wamevunjiwa tu mkataba, mazungumzo yameendelea?
Ni kwa sababu gani? Mchezaji mzawa ni easy kumvunjia mkataba. Yaani unaingia mkataba naye si unamjua ni huyu huyu hapa. Kwa hiyo huwezi kumsainisha kuvunja mkataba, wewe nitakulipa milioni 700 wala milioni 500.
Kwanza aliingia pale kwa connection.
Sasa umesikia?
Kwanza aliingia pale kwa connection.
Alafu kitu kingine ni kwamba hawa wachezaji wanajijua wenyewe wanapokuja kucheza kwenye ligi zetu.
Yeah.
Yaani unapowatoa kule anajua kabisa mimi performance yangu ni hii hapa. Sio?
Yeah.
Kwa hiyo unapoenda kwenye klabu si wamenihitaji wao. Ina maana si kuna connection ambayo imefanyika ili niende kwenye klabu. Kwa hiyo nitakachoenda kukifanya tayari nakuja nishajua kwamba huku naenda kusaini contract ambayo ili waweze kuniondoa pale basi nitakuwa nimepiga hela zangu. Kwa hiyo issue ya Simba kuweza kumuondoa Sawadogo lazima waangalie, sio? Kwa sababu huwezi kuikwepa hasara ambayo inaenda kuingia ndani ya klabu.
Sawa.
Itoshe kukubali kwamba Yanga waliingia sawa kwa Bigimana, sio? Yaani issue ambayo ipo kwa Sawadogo ndo ile ile ya Bigimana, Guy Bigimana kwa Yanga.
Kwa Yanga.
Sawa.
Ndo ile ile.
Sasa
Kama wanahitaji kuepuka Sawadogo waweze kuachana naye, ni lazima wakubali kuingia hasara kwamba tumekubali msimu huu kwa usajili huu tumepuyanga, tutoe pesa zetu tuweze kumpa Sawadogo aweze kuondoka. Na Sawadogo hawezi kukubali kusema kwamba bwana tukae mezani tufanyeje? Tuongee bwana, tukubaliane kwamba nini. Shida ya vilabu vyetu haviandai mikataba ya kuwabana wachezaji ambao ni wa kigeni. Vinawabana wachezaji wazawa. Yaani ndio tatizo lililoko hapo. Mikataba ya timu inawabana wachezaji wazawa kuliko wachezaji wa kigeni. Ndio maana mchezaji wa kigeni kuja kuvunja mkataba inakuwa issue.
Kwa hiyo mkataba wa Victor Akpan, Nelson Okwa, Justin Okrah Magic, au mikataba yao, maana kwamba Simba walifanya fanya mpaka wakavunja.
Nadhani kuna wachezaji sometimes kuna wachezaji wenyewe wakishaona kwamba hali sio nzuri wanakuelekea.
Si unaona Okwa alichokiongea sio?
Unajua mtu kama Augustine Okrah ni mchezaji ambaye alikwisha create jina barani Afrika, na ukiangalia kwenye ligi yao mwenyewe nyumbani alikuwa ni mchezaji ambaye anaimbwa kwamba baada ya kutoka pale Ghana anatoka nje ya Afrika, kwamba ni mchezaji ana dream ya kwenda mbali zaidi, kwamba mi nadhani kuna wachezaji ambao wao wanatamani kuondoka. Mi kwangu mimi sasa hivi Ismael Sawadogo anahitaji Simba, sio Simba
Yeah.
Inamhitaji Sawadogo.
inamuhitaji Ismael Sawadogo. Ndio kitu ambacho kipo kwa Augustine Okrah. Okrah hakuwa anahitaji tena Simba, bali Simba ndio ilikuwa
Kwani Okra alikuwa ni mbovu?
Sio kwamba Okrah ni mbovu.
Okra kwa mbovu.
kwani mwalimu au kufungwa?
Hakuwa mbovu yeah.
Ina maana Okra alikuwa anajua kabisa. Mimi goals zangu mimi haziwezi kupatikana ndani ya Simba Sports Club.
Ndani ya Simba, yeah.
Si unaelewa? Na naamini naweza nikatoka hapa nikaenda nikacheza sehemu nyingine.
Kabisa.
Sio nikapata na, lakini leo mimi nataka nikuulize tu.
Yeah.
Leo ni mchezaji unaweza ukamuondoa Sawadogo pale akasema anaondoka, anaenda kupata timu wapi?
Yeah.
Au ndio maana anang'ang'ania ndani ya Simba.
Mfanye Sawadogo leo umpeleke kwa mkopo. Yes, lazima upige, yani
Kwani
Kwa sababu
lazima ukubaliane tu na hilo.
Kitayosa sio wapo?
Kabagambi.
Kitayosa wako pia
Kabagambi.
Nani?
Singida Fountain Gate wapo, EF pia nao wapo.
Umpeleke kwa mkopo. Umpeleke kwa mkopo kule.
Sawadogo.
Ukimuuza Sawadogo kuna timu tu ambazo zinamhitaji.
Nani anamhitaji?
We Gaba, kuna mtu sasa hivi anamezea mate Ismael Sawadogo pale Lunyas.
Utamuuza sehemu ambako hahitajiki? Hakuna. Hakuna.
Kwangu mimi
Kweli?
Kidogo Lazaro.
Hakuna.
Hebu mpeleke Mashujaa.
Nani?
Lazaro kidogo.
Hebu mpeleke Mashujaa.
Kwa nini hawajamtaka kwa mkopo? Kwa nini hawajamtaka kwa mkopo?
Lazaro.
Hiyo Diofu fanya namba basi hiyo ikae vitu hivyo.
Yeah.
Hiyo hapo.
Kuna issue moja. Unajua tunaweza tukaongea vitu vingi sana kuhusiana na Ismael Sawadogo, lakini issue ni moja tu.
Sawa.
yeah.
Mchezaji alikuwa na potential, sawa? Ndio maana mpaka viongozi wa Simba wakamfuata, Waliona kwamba ana vitu vya ziada. Nataka nimsaishe jamaa yangu kidogo hapa kwamba Simba walikuwa na matarajio vitu hivi viwili, kwamba unapomsainisha mchezaji kama Sawadogo
Viwili.
Ndio.
na kwa ingia ile mikataba, Simba hawakuwa wajinga. Walijua huyu aking'aa vizuri, akifanya vizuri, lazima tumwekee thamani kwamba mtu anataka kumvunja mkataba wake ni thamani hii, kwa sababu walikuwa na matarajio kwamba atafikia yale malengo yao. Kwa ule mkataba aliosaini Sawadogo hauna makosa yoyote, kwa sababu wote walikaa mezani.
Wewe ulishamuona Sawadogo wapi ambako alikuwa anacheza?
Ngoja, subiri basi. Nisubiri basi kwanza, subiri kwanza.
Kwa hiyo unataka kuimprove kwamba Simba hawajapigwa kwa Ismael Sawadogo.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza. Nisikilize basi kwanza.
Na potential nataka nije nirudi kwako. Unapofanya usajili ndani ya dirisha dogo, sio? Unapaswa kufanya usajili wa uhakika.
Uhakika ya.
Kwa maana yake ni nini?
Marekebisho ya kikosi.
Yes. Ina maana unapokuja kufanya ingizo lolote, sio?
Yaani dirisha dogo ni marekebisho.
Yule mchezaji hupaswi kumpa muda wa kusema aingie ndani ya squad yako. Umeelewa vizuri? Ndio maana unaona Yanga walipoenda dirisha dogo wakaenda kumsajili Mudathir Yahya, sio?
Dhathiri ya ha.
Alivyokuja Mudathir Yahya katika kikosi cha Yanga, sio? Hakusubiri muda wa kuingia ndani ya kikosi. Si ndio hivyo?
Aliingia moja kwa moja.
Na akawalipa. Yaani na akawalipa, si ndio?
Usifike mbali.
Sasa ukienda kwa twende labda hata Ulaya tu kwenyewe. Alisajiliwa Eriksen, si ndio? Ndani ya Manchester United.
Ndio.
Aliingia kwenye kikosi cha moja kwa moja cha Ten Hag, ndipo akaja kuumia. Leo unafanya usajili ndani ya dirisha dogo, sio? Unamchukua Sawadogo. Mimi nataka nikuulize tu, wewe nenda kwenye takwimu za Sawadogo leo, sio? Katika misimu miwili kacheza mechi ngapi?